Zake kutoka Mashariki mwa Kati anayetujuza kwamba ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Makueni ambapo alizuru kanisa la AIC Bomani sasa imekuwa kitovu cha hisia miongoni mwa wakazi. Hii ni baada ya askofu mkuu wa kanisa hilo Abraham Mulwa kudaiwa kuwanyima baadhi ya viongozi wa kisiasa fursa ya kuzungumza. Mwanahabari wetu wa maeneo ya Machakos Electin Odera ana mengi zaidi.
Naam, ilivyo kawaida wanasiasa wanapohudhuria ibada za Jumapili katika madhehebu tofauti, tumeona ikigeuzwa kuwa mchezo wa kisiasa. Lakini mambo kidogo jana yalikwenda kinyume wakati wa ibada ya Jumapili ya kumpandisha ngazi mmoja wa askofu katika kanisa la AIC mjini Machakos, ambapo askofu mkuu wa AIC nchini Mulwa aliidhinisha Rais William Ruto kupewa fursa ya kuzungumza. Wanasiasa wengine waliokuwa wamehudhuria akiwemo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti wakinyimwa fursa ya kuzungumza.
This, please, you'll have to forgive me. It is not me. AIC is governed by the council. They don't allow utterance politically in the church.
Je, wananchi katika kaunti ya Machakos wamelipokelea hili vipi?
So hapo mimi niliona hatukuona ubaya yote kwa sababu tuliangalia hata president alitoka all the way from State House mpaka Machakos. Na president ametoa ndege akakuja anyime kuongea, haingeeleweka mzuri bwana.
Haikuwa vizuri, wangeongea tu venye wanafanya kule mahali kwingine kwenye anaenda, kwani hapa Machakos ndio kuna siasa kanisani na huko kwingine hakuna siasa kanisani.
Kwa sababu nasema kama kila mmoja angeongea hapo, ile joto ya kisiasa ingekuwa imeinuliwa katika hii region sahihi, ingekuwa ngumu kwanza kuizima.
Sio mambo na rallies, kama ni kupiga rallies, rallies ni nje. And what happened yesterday ni kitu ya maana na kuonyeshana upendo. That unity iendelee hivyo.
Basi hayo yamekuwa ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Machakos kutokana na hatua hiyo jana ambapo viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Machakos walinyimwa fursa ya kuzungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Bomani. Rais William Ruto pekee akipewa fursa ya kuzungumza. Maoni kinzani. NTV Mashinani kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.
Asante Electin, mtazamaji.